Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Kubwa sana, alafu tukasikia ule mlio wa nanili. Kuja kuangalia tunakuta ni jengo limebomoka.
Okay. Kwa hiyo lilianza vumbi kwanza.
Lilianza vumbi.
Okay. Ilikuwa ni majira ya muda gani?
Majira ilikuwa saa 3.
Okay. Saa 3 asubuhi. Tayari kulikuwa kuna watu wameshafika maeneo haya ama kulikuwa bado hamna watu?
Watu walikuwa wameshafika, maana kawaida watu wanawahi. Muda wa kufungua maduka ni saa 2, kwa watu walikuwa wameshafika wengi.
Okay. Wewe ndio ulikuwa umekuja kufungua duka?
Ndio nilikuwa nikuja kufungua.
Okay. Baada sasa ya jengo kuporomoka, kitu gani kikubwa ambacho kimetokea pale hasa?
Kilichotokea wananili, yani
Usicheke, usicheke.
kilichotokea ni nanili. Baadhi ya watu wameweza kunanili kufukiwa mle ndani, wengine kukimbia, baadhi ya watu wamewahi kutolewa, lakini yani ni sikitiko kubwa kwa kweli.
Okay. Kuna marafiki zako baadhi ambao labda wamekumbwa na tukio hili?
Wamo tena wengi. Kwa hiyo ni sikitiko kubwa, tunasikitika sana. Na pia nanili kwa uokoaji wameweza kuchelewa kwa kweli. Ila wananchi wamejitahidi kadiri ya uwezo wao ili kuweza kuwaokoa wenzao.
Labda mpaka sasa hivi tunapozungumza hali ikoje?
Hali bado hali haijakaa sawa, japo tunashukuru kwa kuwa serikali wameweza kuwatuma waokoaji, nao bado wanaendelea kujitahidi kuwanusuru watu.
Labda sehemu ambako limeporomoka hilo gorofa na sehemu ambayo unafanya kazi wewe, kuna ukaribu kiasi gani?
Ukaribu ni ukaribu sana. Maana ni jirani zetu.
Kuna ndugu ambao walikuwa wanafanya kazi ama biashara maeneo yale, ndugu zako?
Ni marafiki.
Okay. Labda mpaka sasa hivi kuna rafiki yoyote ambaye labda ameshadhulika na hiyo janga?
Wapo ambao wameshazulika.
Umepata taarifa zao mpaka sasa hivi zikoje?
Tumepata taarifa zao.
Umepata majeraha ama?
Kuna waliopata majeraha, kuna wengine wamepoteza maisha.
Okay. Poleni sana.
Asante, tumeshapoa.
Ngoja tuzungumze na dada yetu hapa. Dada, habari za leo?
Nzuri.
Kwanza poleni sana kwa janga hili.
Tunashukuru Mungu, asante.
Sawa sawa. Tufahamu kidogo, wakati tukio la kuporomoka gorofa ulikuwepo hapa mjini ama ulikuwa bado hujafika?
Mimi binafsi nilikuwa sijafika, ilipofika mida kama ya saa 3 na dakika kidogo, kama na dakika 20 na zaidi, mdogo wangu ndo akanipigia simu akasema, dada, kuna janga kubwa limetokea. Nikamuuliza janga gani? Akaniambia kwamba kuna jengo limebomoka. Nikamuuliza jengo lipi? Kwa haraka haraka mimi nilizani ni jengo la jirani kwa sababu kuna jengo linabomolewa. Akaniambia hapana, ni jengo lingine, akanielekeza hilo jengo. Basi ndo nikapata tu na mshtuko, nikamuuliza hali ikoje, akasema yani hali ni mbaya, yani hakuna kinachoeleweka, yani ni vumbi tu linatimka na watu wakitafuta jinsi ya kuweza kuokoa, na wengine kama kawaida unajua ajali ikitokea watu wengine wako kwa nia nzuri, wengine wapo kwa nia mbaya. Kwa hiyo ndo na mimi nikaanza kujiandaa haraka nije, kwa sababu watu wengi walikuwa wanakimbilia maduka ambayo yako juu kwa ajili ya kuja kuweza kuona, na wengine ndo kukimbilia eneo la tukio. Kwa hiyo ndo na mimi nikajiandaa nikafika hapa eneo la tukio.
Okay. Ulikuwa uko nyumbani ukapigiwa simu na mdogo wako?
Ndio.
Okay. Ambaye ni huyu hapa.
Ndio ndo ambaye ananisaidiaga hapa dukani.
Kwa hiyo mdogo wako tayari ashakuwa amefika ofisini.
Alikuwa ameshafika yeye, kwa sababu tunafungua saa 2, yeye alikuwa ashafika na huduma zinaendelea, ndo aliposikia hiyo taharuki imetokea.
Baada ya kupigiwa simu sasa na kupewa taarifa za kuporomoka kwa jengo, labda ulishtuka kiasi gani?
Nilishtuka kwa sababu hilo jengo kuna watu ambao nawajua nao, tumeanza nao biashara miaka 4 nyuma, wapo mle ndani, na kuna wengine bado wafanyabiashara wadogo nao wapo mle ndani. Na licha hivyo mwanadamu ni mwanadamu, kwa sababu kwa hiyo mida tunavyojua mambo ya Kariakoo tayari watu walikuwepo ndani. Kwa hiyo kushtuka ni lazima, kwa sababu watu tunaowajua wapo, ambao tunashirikiana nao karibu kila siku wapo mle ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunajiuliza, je, walikuwa washafika au la? Hata kama bosi anakuwa hajafika, mara nyingi hata wasaidizi wake wanakuwepo. Kwa hiyo mpaka saa hizi kuna ambao tunawajua mabosi wapo nje, lakini wafanyakazi wao bado hawajawajua wako wapi. Kwa hiyo tunaamini na wenyewe wapo bado huko kwenye kifusi.
Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki, ndugu jamaa na marafiki ulikuwa unajua nao wakiwa wanafanya kazi mle ndani.
Ndio, kuna baadhi ya wafanyabiashara tunajuana miaka mingi tu, wapo kwenye lile jengo. Wapo tunawajua, japokuwa wenyewe tumewasiliana nao wenyewe. Mmoja alikuwa mkoani akasema nipo njiani narudi, nimepata hii taarifa, lakini bado vijana wangu nawatafuta sijawapata kwenye simu.
Okay.
Kwa hiyo mpaka dakika hii sijajua nini kinaendelea.
Okay. Kwa hiyo huyo rafiki yako ambaye alikuwa anafanya biashara mle ndani.
Yupo lakini sasa hivi alikuwa yuko Morogoro, yuko njiani.
Okay. Ulivyompigia simu kasema wafanyakazi wake hawapatikani.
Alikuwa hawapati kwa muda ule, lakini mpaka dakika hii bado sijajua nini kinaendelea kwa sababu bado sijamtafuta, kwa sababu naye mwenyewe anaonekana kama amechanganyikiwa kwa sababu duka lake liko mle ndani.
Sasa ulipofika sasa Kariakoo na kuangalia hali halisi ya jengo kuporomoka, ulijisikiaje?
Kwa kweli nimejiuliza maswali mengi sana. Nikajiuliza kama ingekuwa mimi sijui ningekuwa wapi, kwa sababu mtu kama umewekeza hela zako, umelipa kodi, kama Kariakoo mnavyojua kodi zinakuwa na mambo mengi, una store saa nyingine umo umo ndani, una mizigo yako mingi, alafu ukute na jangwa kama lile, kwa kweli ni changamoto. Yaani lazima upate taharuki. Kwa kweli sio jambo la mchezo, kwa kweli lisikie tu kwa mwenzako kwa sababu halijakukuta. Likikukuta ndio utajua nini kinaendelea. Lakini hivi hivi huwezi ukaelewa.
Mpaka sasa hivi tunapozungumza, kitu gani ambacho umeshuhudia kikubwa zaidi katika uokoaji?
Kikubwa nilichoshuhudia ni baadhi tu ya watu nikiona wakitolewa. Naona wengi wanatolewa kama majeruhi, japokuwa nimesikia tayari kuna vifo ila sijajua aliyekufa ni nani. Kuna picha tu nimeona inazagaa kwa mtu ambaye ninamjua, siwezi kusema kama kweli amekufa au hajafa, ila nimeona tu kijana ambaye namfahamu nasemekana amefariki, bado sijapata ushahidi kama kweli amefariki.
Ni mzima yule. Ni mzima.
Unamfahamu
Namfahamu vizuri na hata jana nilikuwa naye hapo dukani kwake, anaitwa Hasani. Ila nimetoka kuongea naye muda si mrefu hapo. Maana kuna picha nimeona mtandaoni kuwa amefariki. Mimi niliongea naye asubuhi ile. Baada ya kusikia ile bwana jengo limeporomoka, nilikuwa sijui ni gorofa gani. Niliona mtandaoni nikajua ni gorofa gani. Kwa hiyo ikabidi nimcheki. Jana nilikuwa naye naongea naye jana. Nimekaa kama masaa 4 pale. Umeona? Ikabidi nimpigie simu akapokea. Bwana vipi umesalimika? Mimi ndiye nimesalimika, anaitwa Hasani. Ila niliona picha yake kajiposti. Bwana vipi safi bwana umepona umepona. Nikamwambia na Bobo kapona kapona. Na basi haina shida. Nasema bwana nikija Kariakoo tutaonana. Niko nyumbani naona simu zinapigwa. Bwana umeona siku jamaa kafa. Bwana Jafar nimetoka kuongea naye, simu zimepigwa nyingi. Pale nikaanza za bando likaniishia, nikaona sasa niweke bando. Nafika Kariakoo napiga tena simu. Ikabidi sasa nimcheki tena mida saa 10 hivi. Nikampigia simu, bwana vipi fresh upo? Ambia nipo. Maana simu zilikuwa nyingi bwana, kafa kafa, message WhatsApp nyingi sana. Bwana kafa kafa bwana. Nika bwana jamaa bado ni mzima.
rafiki yako huyo?
Rafiki yangu kabisa. Maana hata picha nyingi hapa kabisa. Sio iko wapi? So unaona ajiposti kabisa hiyo. Kajiposti.
Hiyo ni saa ngapi aliposti?
Iko mida saa 2. No, baada ya saa 4, saa 4 hivi. Mida saa 4.
Na kwa mara mwisho kuongea naye ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 10 na dakika 40 ngapi ngoja. Nimetoka kuongea naye misko hii hapa, hii mwisho hii hapa. Umeona?
Sogea kidogo
Mida saa 10 hapa dakika 40. Dakika 47 ile nimetoka kuongea naye. Akaniambia yuko na polisi. Umeona? Yuko na husika na polisi. Ila yupo hapo karibu hapo.
Okay.
Ila mtandaoni imeingia mtandaoni kila mtu aende kaposti. Kafariki kafariki. Ila mwisho wa siku naona kuna jamaa akanicheki. Yeye mwenyewe ikabidi ya posti sasa. Sijui aliona umeona? Karudisha kama
I'm okay friends.
maana watu walikuwa mara mtandaoni kumechafuka kafariki kafariki. Maana ipo hii picha alijipiga iko ndani ya kifusi. Yuko na mwenzie ile. Kuna mshikaji wake mwingine hivi alipiga huko anacheka yani. Huyu jamaa yeye kanuna anasema mwenzie yuko anacheka. Umeona ile picha nilivyoizoom hivi. Kama unajua zile zege wanazopanga zile nondo zile. Zilikuwa zimezuia yani. Umeona hii picha hii hapa. Sio naweza nikakuonesha hapa.
Zile nondo zilikuwa zimembana.
Yaani ndio zimewazuia ndio pona pona yao niseme hivyo. Ngoja nikuoneshe ndio utaamini labda. Post yake hii hapa. Tumeona kama kuna nondo hapa. Hizi unaona hizi nondo hizi? Sio unaona mwenzake yuko anacheka, yuko chini. Yuko chini, umeona hizi nondo labda ndo ziliwazuia labda. Wakapata nafasi hata kidogo ya kupumua, umeona? Yeye alitoka kwa mguu unachechemea. Baada ya kuona mimi nimeona mtandaoni nimeona kavaa jezi ya Yanga nikajua tu ni yeye.
Okay.
Umeona?
Marafiki zako walikuwa ni wangapi ambao walikuwa kwenye?
Mule ni wengi sana. Kuna mmoja nimempigia simu hata haipatikani. Kuna mmoja nimempigia simu haipatikani. Mule nao wengi sana, wengi nawajua mule kwenye gorofa. Umeona? Na jana nimekaa jana masaa 4.
Nilikuwa naongea na Wasani na mwenzie Bobo. Sema Bobo yeye yuko hospitali mpaka sasa hivi. Ila anaendelea vizuri. Nimempigia lakini.
Rafiki yako mwingine simu haipatikani.
Huyu mwingine yani anapiga simu haipatikani kabisa. Na sio mmoja, wengine namba zao sina, wengine tunafahamiana nao. Unajua tunashirikiana humo ndani.
Tunashirikiana.
Okay. Sasa huyo rafiki yako ambaye hapatikani kwenye simu, unajisikiaje?
Ah, najisikia vibaya sana. Ndio vile tu tunajikaza kiume. Na jana nimeongea naye, nimekuta pale yuko anakula. Kuna nguo nilikuwa naitafuta, nikabidi nimuulize bwana ina.
Pale pale kwenye gorofa.
Yaani duka la mshikaji ile hapa yeye kwake kuna kiandagondi fulani hivi, wanaangaliana hivi. Yaani ni kiandagondi ambacho kitoboi, ni kama kiframe kigori. Ndio alikuwa ndio kiframe chake kile. Ni dogo naifanya kazi pale. Bosi hakuwepo. Umeona? Ndio jana nikamuuliza bwana nguo napata wapi? Alikuwa anakula pale. Umeona? Ile nampigia simu yake haipatikani kabisa. Sasa sijui alikuwepo mule asubuhi. Maana mimi nimechelewa kufika. Umeona? Nampigia simu mpaka sasa hivi haipatikani. Umeona? Sasa sijui, yaani sijui kinachoendelea yani. Umeona?
Dadangu, sasa kama hivyo tukio limetokea, wafanyabiashara wengi wameathirika, biashara zao, mizigo mingi mpaka sasa hivi. Yani wengi hawajui wafanye nini. Unadhani kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao wamekumbwa na janga hili, hasa wale ambao walikuwa kwenye gorofa lile?
Kikubwa ambacho nimejifunza kwa majanga ambayo yanatokea kwenye biashara zetu, tukate bima. Yaani nimejifunza kwamba tukate bima kwa sababu majanga nimeona ambayo yanaathiri sana biashara huko ni moto, na hili ambalo limetokea kwa miaka mingi nadhani sasa hivi ni kama jipya, jengo la kuporomoka. Kikubwa tukate bima. Naamini kwamba tukiwa na bima za biashara zitatulinda. Hata kama tatizo limetokea kama hivi, unaamini kwamba janga limetokea, lakini baada ya muda kidogo naweza nikainuka. Lakini kwa sasa hali ilivyotokea, kama huna bima, haiseni ni mtihani. Kwa sababu wafanyabiashara wengi wanaendesha biashara zao kwa hela za mikopo. Unaona, kwa hiyo benki itakuwa inakudai, saa nyingine umewekeza vitu vyako. Kwa hiyo sasa changamoto kama hii inavyotokea kwa kweli ni mtihani. Kikubwa tukate bima za biashara. Mimi naamini zitatusaidia kutufariji pale ambako tunatokea tumepata majengo, tumepata majanga kama haya. Kwa sababu ukizingatia jengo lile jana yani ni jengo ambalo lipo tu, hatuna changamoto yoyote na hilo jengo. Hatujawahi kusikia changamoto. Kwa hiyo jana tu tumezunguka kama kawaida, leo asubuhi ndo bahati mbaya ndo habari ndo gorofa likaporomoka.
Hapo ndo gorofa la kwanza linaloshuka. Hii ndio la kwanza Kariakoo kushuka hii. Toka nizaliwe na kusikia na kukua kwangu ndo gorofa la